Ndugu mgeni rasmi, naomba tu nikupe kwa kifupi takwimu za Kiteto na mikopo ya kilimo kwa miaka 5 iliyopita. Kuanzia leo kurudi nyuma miaka 5, tumetoa jumla ya mikopo ya bilioni 2.7 kwa Kiteto nzima na tumeweza kuwafikia wajasiriamali 2812 na kutengeneza ajira zipatazo 5626. Namba hizi ni ndogo sana ukilinganisha na huduma au na watu ambao tumewafikia katika mkoa mzima wa Manyara. Kwa mkoa mzima wa Manyara tumeweza kutoa mikopo bilioni 38. Kwa maana hiyo Kiteto tumeweza kufanya only asilimia 7.1 peke yake. Hivyo basi tunahitaji kufanya ziada kuweza kufikia wengi zaidi katika wilaya ya Kiteto ili kuhakikisha kwamba tunaboresha kilimo na tunafanya tu sio kilimo ili mradi kilimo, lakini tunafanya kilimo biashara, kilimo kinacholeta tija. Tunaondoka kwenye kile kilimo chetu cha kizamani, kilimo cha kujikimu. Unafanya tu kilimo ili kusudi ule usife. Lakini sasa tunataka tufanye kilimo kama ni kilimo biashara. Mtu analima eka zake 2 lakini anapata faida ambayo anaweza kuitumia mwaka mzima. Na katika kila mwaka na katika kila sehemu tunayoenda, katika mazingira mbalimbali, tunakuwa na kauli mbiu inayotubeba. Kwa Kiteto na wilaya nzima na mkoa mzima wa Manyara pamoja na zoni ya kaskazini, kauli mbiu inayotubeba mwaka huu ni kilimo rafiki na mazingira. Kilimo rafiki na mazingira. Tunataka kuhamasisha kilimo ambacho kinajali mazingira, kilimo ambacho kinafanya mazingira yetu yasiharibike, kwa sababu tunataka ardhi hii hii, mazingira haya haya yaje kutumiwa na vizazi vyetu vinavyokuja mbele na miaka na miaka na miaka. Hivyo basi Pass Trust kwa mwaka 2020 tuliweza kupata fedha kwa ajili ya kuhamasisha kilimo na mazingira, kuhamasisha utunzaji wa mazingira katika kilimo, lakini pia kutumia principles au kanuni za ukuaji wa kijani katika mazingira yetu ya kazi.
Kwanza mafunzo ya shambani, tunaanza mafunzo ya darasani. Kwa tumezungumza habari ya kilimo cha tija. Kwa tunakaa na wakulima kuwaelewesha kilimo cha tija ni cha aina gani. Kwa tunaposema mkulima analima kilimo cha tija, tunalenga anapata mavuno ya kutosha kulisha familia yake, maana ni usalama wa chakula. Lakini cha pili, kwa kuwa kilimo tunahamasisha cha kibiashara, wakulima watu wengi akipeleka milioni 1 shambani harudi na milioni 1, unakuta anarudi na 500,000. Kwa sababu kilimo chenye tija lazima kiwe na uwezo wa kurudisha mtaji ambao unapeleka shambani. Lakini namba tatu, kilimo chenye tija lazima kiwe na uwezo wa kutengeneza faida. Kwa mkulima akiwa na hizo sifa tatu, usalama wa chakula, amerudisha mtaji na ametengeneza faida, hapo ndio tunasema mkulima huyu analima kwa tija. Sasa changamoto kama nilivyosema zangu kwenye swala la kumbukumbu ndio imekuwa tatizo kubwa, kwa sababu ili tujue umepeleka mtaji kiasi gani, tunakaa chini tunaanza kuangalia shamba ulilima kwa shilingi ngapi, eka ngapi, jumla shilingi ngapi, kupalilia, mbegu, vibarua, kuvuna, kununua mifuko, kamba, kusafirisha kuleta nyumbani, kuweka dawa, umevuna kiasi gani? Je, ulichokivuna kinarudisha gharama ya kile ambacho ulipeleka shambani? Kwenye haya mahesabu hapa tumegundua kuna changamoto kubwa. Lakini kwenye changamoto ya usalama wa chakula pia kuna shida. Mtu anapiga anaweka chakula cha familia, lakini unakuta mazao yanatumika pia kwenye kazi zingine ambazo sio za chakula.
Hatuwezi kuzungumzia uwepo wa viwanda bila kwanza kuzungumzia ukuaji wa sekta ya kilimo kwanza, kwa sababu takriban viwanda vyote mnavyoviona asilimia zaidi ya 70, zaidi ya 50 vinategemea kupata malighafi kutoka katika sekta ya kilimo. Bado wakulima wengi hawana uwezo wa kukidhi vigezo vinavyoweka na taasisi za fedha ili waweze kukopesheka kwa wepesi. Na hili ndilo linaloifanya sasa hii taasisi yetu ya PASS iweze kusimama katikati kama middleman, kuweza kusimama katikati ya mkulima na taasisi ya fedha ili kumdhamini aweze kukopesheka kutokana na yale mapungufu yaliyopo kwa upande wa mkulima. Na mimi nikiri kwamba bado wakulima wengi changamoto kubwa ni pamoja na kutokuwa na takwimu sahihi za kile ambacho mkulima anazalisha. Tupo hapa katika kipindi hiki, mnafahamu washiriki, tunanunua mazao ya wakulima. Tumefanya utaratibu. Mtakumbuka serikali ilitoa fedha kama bilioni 50 kwa ajili ya ununuzi wa mahindi nchini. Sisi kama Kiteto hatukuwemo, lakini kama viongozi wenye dhamana ya wilaya na tunaujua mzigo walionao wananchi hasa wakulima, tukapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na sisi Kiteto tunaingia kwenye hiyo programu ya ununuzi wa mazao. Mara nyingi sisi tunavuma, lakini utakuta hatumo, lakini tunavuma kupitia upande mwingine, tunaingia vile vile. Walipokuja kununua mazao NRFA, tumebaini kwamba kuna shida, wakulima wengi hawana akaunti benki.
Kwenye matrekta. Nilipofika pale nikaambiwa, bwana, sawa, umekuja kukopa lakini sisi hatukutambui. Sawa, tunakupa quotation ya trekta, unarudi kwanza benki. Unaporudi benki ndio utafanya mawasiliano, sisi tunalipwa na nani? Tunafanya biashara, tunalipwa na benki. Kweli nilirudi mpaka benki. Nilipofika benki, nilikuja na ile quotation nikawapa benki. Wakaniambia sawa, haina shida. Sasa nilipowapa pale benki wakawasiliana na PASS kwamba kuna mteja anataka trekta anaitwa fulani bin fulani. PASS walipopewa ile namba yangu wakanipigia, nikaambia ni kweli nilikuwa nahitaji trekta, lakini sasa mwenendo hiyo siujui. Ndio wakanipa maelekezo, nenda benki, sisi tunashirikiana na benki kuwadhamini ambao anataka kuchukua ni trekta. Ndio pale nikapewa mchakato wote, nikaenda benki, ndio nikafuata taratibu za benki zile nilizoelekezwa, hatimaye nikapata mkopo wa trekta. Kwa hiyo ndio hiyo ilikuwa.
Na maana yako ilikuwa ni nini?
Maana yake mimi nipate trekta ya kulima.
Dhamana.
Dhamana ilikuwa ni shamba. Dhamana ni shamba.
Kato inatokea Benki ya Kilimo TADB, ofisi ya kanda Dodoma. Sijui kama hapo nasikika vizuri. Asante. Ofisi yetu ya kanda inahudumia mikoa mitano, ambayo kati ya hiyo mikoa ni mkoa wa Manyara. Na hapa tulipo tupo kwenye eneo ambalo tunafanya nayo kazi. Na kwa ufahamu tu, benki ya TADB inafanya kazi katika kusapoti maeneo makuu matatu kama sio manne kwenye kilimo. Eneo la kilimo kama kilimo cha shambani,
Swala la kilimo, watu wa PASS sijasikia mkizungumzia swala la masoko. Swala la masoko ni changamoto kubwa sana kwa wakulima. Mkulima analima mahindi anavuna, soko anakutana 20,000 gunia, 25,000, 30,000. Atauza kiasi gani ya mahindi akalipe mkopo marejesho ya milioni 16, milioni 20 kwa mwaka? Kiasi gani ya mahindi atauza? Kwa hiyo nafikiri ni vyema mkapanuka zaidi hapo mlipo kucheki na masoko pia, ili kuona wale wateja wenu ikiwezekana muwaunganishe direct moja kwa moja na masoko ya mahindi, alizeti pamoja na mazao mengine ambayo ninyi mmeona kwamba mnaweza kuwashawishi wale wakulima wayape kipaumbele ambayo inaweza kurejesha ile mikopo. Mimi naamini kwa kufanya hivyo, kama mtaweza kujikita sana kwenye eneo la masoko, maana yake kwamba wateja wenu hawatadhalilika na wakivuna wana uhakika wa kupeleka marejesho. Niwapongeze sana.
Ya biashara ya kilimo cha mahindi, maharage na alizeti, kumaanisha kwamba ni wakulima wale wanaoingia shambani Wakulima wa mahindi, maharage na alizeti. Lakini pia tumeweza kudhamini mikopo ya biashara ya kuuza na ya kuuza pembejeo. Tumeweza kudhamini mikopo ya ufugaji na uendeleshaji wa ng'ombe. Tumeweza kudhamini mikopo ya biashara na ya kuuza na kununua mazao. Tumeweza kudhamini mikopo ya ununuzi wa zana za kilimo hasa matrekta, na tumeweza kudhamini mikopo ya biashara ya usindikaji wa mazao na chakula cha mifugo. Hizo ndio.